Tukianza na gazeti Champion katika ukurasa wake wa mbele asubuhi ya leo limeandika shoka moja mbuyu chini, Samatta ulimwengu fiti wa Arabu mchecheto, Magufuli aenda taifa na rekodi mkononi. Ni habari katika ukurasa wa mbele ikiwa na habari picha ikiwaonyesha wachezaji wa timu ya taifa Tanzania Taifa Stars pamoja na wachezaji ama ramani pia inayowakilisha timu ambayo watamenyana nayo kwa siku ya leo, timu kutoka nchini Algeria katika uwanja wa Taifa, ambapo saa 10 kamili jioni leo Jumamosi Novemba 14 watakuwepo hapo. Lakini kuna mechi zingine ambapo saa 5:30 Chad watacheza na Misri, saa 11:30 kumradhi, Chad watacheza na Misri, na saa 2 usiku Gabon watacheza na Msumbiji. Kesho Jumapili Uganda watacheza na Togo saa 10 jioni, Zambia na Sudan saa 10 jioni, na DR Congo na Burundi saa 11:30 za jioni. Yanga ya komaa na nyota 6 tu, kesi aundiwa kamati, Ronaldo anunua ndege, Hasano aachiwa kwa dhamana. Na tukiingia kurasa za ndani, ukurasa wa pili wa gazeti Champion umeandika Tumba Sued kuchukua nafasi ya Nyoso Mbeya City, tuinyoshe njia Taifa Stars, Ngasa da nilijaribu Samatta katususa, kesi aundiwa kamati, Matola amechelewa kukivua kivuli cha wazungu. Na ukurasa wa tatu ni ratiba za ligi mbalimbali ambazo zinaendelea duniani. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti la Champion umeandika jeuri ya fedha, Ronaldo anunua ndege kwa shilingi bilioni 40. Barca Madrid wamtolea macho Jamie Vardy. Ni habari katika ukurasa wa mwisho wa gazeti la Champion. Gazeti Mwanaspoti ukurasa wake wa mbele limeandika Yanga ya zizuga Azam Simba Sports Club, kombe la dunia Tanzania Algeria leo Jumamosi saa 10:30 jioni katika uwanja wa Taifa, na habari picha ikionyesha wachezaji wakiwa wanajifua tayari kwa mtanange huo. Magufuli Kikwete wapo, Waarabu wanatokaje kwa mfano, Ronaldo Chelsea, Benzema Arsenal. Ni taarifa katika ukurasa wa mbele wa gazeti Mwanaspoti. Kurasa za ndani, ukurasa wa pili na sehemu ya ukurasa wa tatu imebeba taarifa inayosema Yanga yazizuga Azam na Simba, na picha ikionyesha kikosi cha Simba kilichocheza mechi ya kirafiki na Mtibwa Sugar Disemba mwaka jana na kupigwa mabao 4-2 pale Azam Complex, ikiwa imepita miezi 11 tu. Ni nyota wanne waliosalia kikosini hapo ambao ni Saidi Ndemla mwenye jezi namba 13, Awadhi Juma mwenye jezi namba 16, Ibrahim Ajibu jezi namba 23 na Hassan Isihaka jezi namba 5. Hata hivyo ni Ndemla na Isihaka tu wenye nafasi katika kikosi cha kwanza cha sasa. Kocha Piri atua Mbeya City na wachezaji wa Simba wapewa mtihani. Msimbazi waonyeshwa bonge la striker. Na katika dakika 90 Mwantika kumbe king'ang'anizi, Abajalo wanasema wao ni kazi tu. Majimaji ya sajili Ghana Ivory Coast. Ni Tanzania versus Algeria leo saa 10:30 za jioni. Ukurasa wa mwisho wa gazeti Mwanaspoti umeandika Rooney afunguka adai kukoshwa na Diego Costa. Na kwa uchambuzi wa gazeti hili Mwanaspoti linatuhitimishia uchambuzi wa magazeti yaliyoandika habari za kimichezo. Na tukiingia katika magazeti yaliyoandika habari za kitaifa, kimataifa, michezo na burudani, Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele limeandika Lowassa Maalim Seif wateta kwa dakika 90. Habari picha inamuonyesha makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar Maalim Seif Sharif Hamad akizungumza na waandishi wa habari Dar es Salaam jana kuhusu kikao cha faragha kilichoongozwa na waziri mkuu mstaafu Edward Lowassa. Mtanzania atuhumiwa kuhifadhi maiti Brazil. Pasi umakini kuamua mshindi Stars Algeria. Tukio la harusi limeniumiza. Ni yule aliyekimbiwa na mchumba kabla ya harusi. Makinda, Tundu Lissu na wenzake acha kabisa. Aliyetibiwa na Magufuli kupasuliwa wiki ijayo. Daa sasa yapewa wiki 2. Na tukiingia katika kurasa za ndani, ukurasa wa pili umeandika kustaafu Makinda, Lissu wenzake acha kabisa. Bunge halitakiwi kupoa, lazima wawepo watundu wa kulichangamsha, vinginevyo litalala na kukosa mvuto. Kuna wasifu hapa pia wa Spika Anne Makinda mwenye umri wa miaka 66, alizaliwa mkoani Njombe, zamani sehemu ya Iringa, Julai 26 mwaka 1949. Baba yake alikuwa mkuu wa mkoa, alifanya kazi katika utawala wa Mwalimu Nyerere. Elimu, ana shahada ya juu ya uhasibu na alisoma taasisi ya usimamizi wa fedha IFM na kuhitimu CPA. Ni mhasibu aliyeidhinishwa na kusajiliwa kisheria. Na uzoefu kazini, mbunge, alikuwa waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu na makamu wa kwanza wa rais, waziri wa maendeleo ya jamii, jinsia na watoto, na naibu spika na baadaye spika wa bunge. Ukurasa wa tatu, Lowassa hadharani Arusha.
Da yapewa wiki mbili tu. CUF yapinga rasmi ushindi wa CCM Mbagala. Mtanzania atuhumiwa kuhifadhi maiti. Na kuna habari picha ikiwa imeandika msiba, ikimwonyesha Rais John Magufuli, Rais mstaafu Jakaya Kikwete, makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan na wenzake na wake za marais Janet Magufuli na Salma Kikwete wakiwa katika ibada maalum ya kumwombea mjukuu wa Rais Magufuli Mary Fausta Mlyambina Kimara jijini Dar es Salaam. Na ukurasa wa 4 umeandika Lowassa Seif wateta kwa dakika 90, na kuna habari picha ikionyesha Waziri Mkuu mstaafu Edward Lowassa na makamu wa kwanza wa Rais wa Zanzibar wakiwa na viongozi wengine wa Ukawa baada ya kumaliza kikao cha faragha jijini Dar es Salaam hapo jana. Picha ndogo chini inamuonyesha Ismail Jussa na nukuu, tunashukuru jamii ya kimataifa pamoja na mabalozi waliosimama na kubaki katika msimamo wa kutaka uamuzi wa Wazanzibari wa Oktoba 25 kupitia masanduku ya kura ya kuchagua viongozi wanayetaka yaheshimiwe. Ukurasa wa 5, tukio limeniumiza ni yule aliyekimbiwa na mchumba kabla ya harusi, aliyetibiwa na Magufuli kupasuliwa wiki ijayo. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti Mwananchi umeandika pasi umakini kuamua mshindi Stars Algeria. Stars inaivaa Algeria leo katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam. 136 ni nafasi ya ubora ya soka duniani waliopo Tanzania. 26 ni nafasi ya ubora ya soka duniani waliopo Algeria kwa sasa, na mbili lakini mbweha hao wa Jangwani wapo nafasi ya pili kwa ubora Afrika. 43 ni nafasi ya ubora wa soka wanayoshika Tanzania kwa upande wa Afrika kwa mujibu wa FIFA. Hapa kazi tu yasubiriwa uwanja wa Taifa. Na gazeti Habari Leo katika ukurasa wake wa mbele Jumamosi ya leo limeandika uzoefu busara kumbeba spika, wabunge wataja sifa nyingine awe mjuzi wa sheria, wawania uspika sasa 22, Zungu pekee unaibu spika, waziri mkuu atakiwa kuwa na sifa ya ufuatiliaji. Ni habari hiyo katika ukurasa wa mbele wa gazeti Habari Leo ikiwa na habari picha inayomwonyesha Rais John Magufuli wa tatu kulia na makamu wake Samia Suluhu wa nne kulia, Rais mstaafu Jakaya Kikwete, mke wa Rais Mama Janet Magufuli na mke wa Rais mstaafu Mama Salma Kikwete wakishiriki misa maalum ya kumwombea mjukuu wa rais wakati wa shughuli ya kuaga mwili zilizofanyika Kimara, Dar es Salaam jana. Mwili wa marehemu ulisafirishwa kwenda Magu, Mwanza kwa maziko. Makinda ang'atuka uongozi wa kisiasa. Ratiba spika uteuzi waziri mkuu hadharani ni taarifa katika ukurasa wa 8. Uwezo wa tiba, NHIF imesema inajadiliana na wenye vituo vya matibabu ili kuvijengea uwezo. Na Taifa Stars leo imepania kuizima Algeria kufuzu kucheza fainali za kombe la dunia 2018. Tukiingia kurasa za ndani, ukurasa wa pili umeandika NHIF wawafuata wenye vituo vya matibabu kuwapa uwezo, watumia vipodozi watakiwa kuwa makini. UNCDF TPSF waelimisha mitaji kwa wajasiriamali. Na ukurasa wa tatu umeandika uzoefu busara kumbeba spika. Ukurasa wa nne umeandika shule ya mahitaji maalum Katesh A changamoto kibao. Polisi Tanga wakamata kilo 462 za mirungi. Walimu waagizwa kufuata kasi ya rais. Na ukurasa wa tano waagizwa kusimamia usafi bila haya. Uchaguzi kata ya Saranga ni kesho. Mama babalishe waanzisha SACCOS, waliofanya vyema CBE waenziwa. Ukurasa wa mwisho wa gazeti Habari Leo umeandika Stars kuishtua Algeria. Na habari picha inaonyesha wachezaji wa timu ya taifa Tanzania Taifa Stars wakifanya mazoezi kwenye uwanja wa Taifa kwa ajili ya mchezo wa kutafuta kufuzu fainali za kombe la dunia 2018 dhidi ya timu ya taifa Algeria utakaochezwa leo. Wa Algeria wavamia kambi. Smart Boy Mwakinyo kuzichapa da leo. Na gazeti Tanzania Daima sauti ya watu katika ukurasa wake wa mbele limeandika Lowassa Maalim waishika Zanzibar kutoa msimamo wao kesho. Habari inapatikana katika ukurasa wa pili na watatu. Makinda atoa siri kukacha uspika, Ukawa kuiteka Arusha leo, ni habari katika ukurasa wa nne. Na uhamiaji kigugumizi kutimuliwa mshirika wa Edward Lowassa patachimbika uwanja wa Taifa leo. Na tukiingia kurasa za ndani, ukurasa wa pili na sehemu ya ukurasa wa tatu umebeba taarifa inayosema Lowassa Maalim CCM wavurugana Zanzibar, Magufuli mtegoni. Na ukurasa wa nne umeandika Lowassa Mbowe kuiteka Arusha leo, Kijo Bisimba kupelekwa India.